Oktoba tunategemea tutaweza kutembelea katika baadhi ya vitongoji karibia vyote katika upande wa mikoa ya Mtwara na Lindi. Lakini pia sisi kama GSM ni wadau wakubwa wa michezo, hivyo basi kupitia godoro letu ya GSM Foam ambao ni wadhamini wa Yanga, tutakuwepo huko pia pamoja kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wadau kwa ajili ya katika masuala ya michezo. Lakini pia tuwatangazie rasmi kwamba sisi kama GSM tumeweza pia kuweza kuungana na timu mbili ambazo ni moja ni Namungo FC na nyingine ni pia ni Coastal Union kama sehemu ya wadau katika kupitia product yetu mpya ambayo inaitwa GSM Coconut Cream. Kwa hiyo katika wakati huo wa funga kazi na GSM kupitia kampeni hiyo pia tutaweza kufikia wadau kwa maana ya kuweza kuwashawishi waweze kutumia bidhaa zetu, lakini cha pili pia waweze kutambua sisi kama GSM tunaungana na Watanzania na wadau wote kupitia michezo katika sehemu ya kuweza kuendeleza kujenga taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tuwashukuru sana wanahabari na nimkaribishe dada yetu pale aweze kuzungumza kidogo. Alafu GSM ni mdau mkubwa wa michezo na ukizingatia tulianza na timu ya Yanga. Lengo la kuwa na timu ya Yanga, bidhaa zetu zinafikia wateja, lakini kama mdau tumeamua kuweza kuungana mkono na kuweza kutoa support kwenye vilabu vya michezo. Lakini cha pili, mahususi kwa nini hivi tunashirikiana na wadau wa michezo? Lengo ni kwa ajili ya kuendeleza kusupport ile initiative ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi GSM ni mfanyabiashara. Kwa wanavyoungana na vilabu, lengo sio kwamba ni kutangaza tu biashara yake, lengo pia ni kwa ajili ya kujenga mahusiano mazuri na wanamichezo, na yeye pia kama GSM mwenyewe ni mdau mzuri wa michezo. Yes.
Lindi na Masasi kwa sababu ya kipekee kwamba tunatoa fursa kwa msimu huu wa korosho kama unavyoelewa, kwa watumiaji wote, wakazi wote na wakulima wote. Ni fursa pekee tumeitoa kuweza kusogeza bidhaa zetu karibu, na ndio maana tumeanza na mikoa ya kusini, maana walikuwa wakipata hadha kubwa ya usafiri kununua vitu kutoka Mbagala, kuhangaika usafiri kufika kwenye maeneo ya makazi au ya biashara. Hivyo tumeamua kuwasogezea bidhaa karibu zaidi. Ndio maana tumeanza wa Yanga na wadhamini wa Coastal Union. Ni fursa pekee pia, ndio maana nakwambia kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Hii ni funga mwaka, funga kazi na GSM. Tukimaanisha kusema funga kazi ni kweli funga kazi. Kwa hiyo tutegemee mazuri mengi sana, wachezaji, wasanii wengi kama unavyojua tuna wengi ambao ni mabalozi wetu wa bidhaa zetu za nazi, magodoro. Kwa hiyo sio jambo zito na tutegemee makubwa na wengi pia watakuwepo kwenye kutoa support pamoja. Unavyoelewa ushindani sokoni ni jambo la kawaida na kuna product nyingi za nazi ziko sokoni, lakini kwa namna pekee naomba niseme GSM Coconut Cream kwanza ina ubora wa kipekee tofauti na nazi nyingine zozote ambazo tumeshazizoea, na hata watumiaji ambao tayari wameshaitumia bidhaa yetu, tunatakiwa tupike milo mitatu au tupike kuanzia kilo 3 kuendelea. Ukiwa na nazi ambayo ina ujazo mdogo mdogo, unalazimika kuingia gharama nyingine kubwa ya kukatakata, kufanya vitu vingine vyote ili kuweza kukidhi mahitaji ya mlo wa familia yako. Kwa hiyo tumekuja na mils 200 purposely, madhumuni kabisa ni kuweza kuhakikisha mtumiaji Mtanzania anavyochukua bidhaa hii iweze kukidhi mahitaji yake ya siku nzima. Vivyo sasa, bidhaa hii pia ina ubora wa pekee kwamba unapoifungua unaweza kuitumia ndani ya siku 3. Kwa hiyo sio lazima uifungue umalize dakika hiyo hiyo. Unaifungua, unatumia, baadaye utatumia baadaye. Kwa wale mabachela unatumia kidogo, maisha yanaenda. Unatumia na baadaye unatumia zaidi. Kwa hiyo ni fursa pekee. Mils 200 ndio ujazo sahihi kwako na kwa mtumiaji mwingine. Asante.
Na Kalinga ni mratibu mauzo wa GSM Group of Company. Kwa kuongezea zaidi, bidhaa zetu zinapatikana Tanzania nzima. Branch tulizonazo kwa sasa hivi tuna branch ya Kigoma, tuna branch ya Mwanza, tuna branch ya Arusha, tuna branch ya Dodoma na hapa hapa Dar es Salaam tuna branch ya Mbagala, tuna branch ya Uhuru kwa upande wa Kariakoo pamoja na Lumumba. Karibuni sana.